Mimi naitakidi kwamba imamu wangu baada ya mtume kuondoka duniani ni Ali. Ndugu yangu hapa anaitakidi kwamba imamu baada ya mtume ni Abu Bakar. Yeye ana dalili zake na mimi nina dalili zangu. Tendo hilo la imani hilo halifanyi tukawa pamoja.
Dalili ya tatu, amesema mwanachuoni katika wanachuoni wa Kishia anaitwa Muhammad bin al-Hussein Ali Kashif al-Ghita, anasema wa hina raa anna al-khalifatayn a'ani al-khalifata al-awwal wa-thani badala aqsa al-juhd fi nashr at-tauhid wa tajhiz al-junud wa tawsi' al-futuh wa lam yasta'thira wa lam yastabidda baya'a wa salama. Huyu mwanachuoni wa Kishia anatuelezea hali ya Ali bin Abi Talib baada ya mtume kufa. Anasema na pindi alipoona Ali bin Abi Talib ya kwamba makhalifa wawili Abubakari na Umar wametoa juhudi kubwa katika kueneza tauhidi na kuandaa majeshi kwa ajili ya vita, na alipoona wamepanua mipaka ya Kiislamu, na alipoona hawajapendelea watu wasiostahiki, alipoona lam yastabidda, anasema baya wa salama, Ali aliwakubali wale makhalifa, alitoa mkono wa utiifu kumpa Abubakari. Alipoona kwamba Abubakari ametoa juhudi kubwa, baya, alitoa mkono wa utiifu mwenyewe, wasalama, na akajisalimisha. Ali bin Abi Talib alikubali ukhalifa kwa maneno ya Mashia wenyewe wanathibitisha hilo. Na mwanachuoni huyu Muhammad ibn al-Hussein Ali Kashif al-Ghita ni mwanachuoni mkubwa aliyetunga kitabu kinachoitwa Asru Shi'ati wa Usuluha. Anasema, anaendelea anasema, faqala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib. Sasa baada ya Ali kuona hivyo akasema, famashaitu inda dhalika ila Abi Bakari. Anasema nilipomwona Abu Bakari ametoa juhudi kwenye kueneza tauhidi, ametengeneza majeshi kwa ajili ya kupigana na wazushi na washirikina, anasema nikaenda kwa Abu Bakari, fabayatuhu, nikampa mkono wa utiifu na nikakubali kwamba wewe Abu Bakari ndiye khalifa baada ya mtume. Wanahaqtu fi tilka alahadath, anasema Ali, nikachangamka, nikatoa juhudi zangu katika matukio hayo nikashirikiana na Abu Bakari, nikawa waziri wake, hata zagha albatil wa zahaqa, mpaka ikaondoka batil na ikaisha kabisa. Wakanat kalimatullahi hiya al-ulya, kipindi cha utawala wa Abu Bakari neno la Allah lilikuwa ni la juu kabisa. Wala ukariha alkafirun, hata kama watakasirika makafiri. Kisha anasema Ali, fatawalla Abu Bakari tilka al-umura, Abu Bakari akatawala mambo ya dola, akatawalia ukhalifa wake. Fayassara, akafanya wepesi, wasaddada, na akapatia, waqaraba, na akaikurubisha haki, akawakurubisha watu, waktasada, na akayafanya mambo kwa ukati na ukati, akawa mwadilifu. Ali anasema nilipoona yote, fasahibtuhu munasihan, nikasuhubiana na Abu Bakari tena nikiwa nampa nasaha, wa ata'tuhu fima ataa Allah fihi jahida, nikamtii Abu Bakari katika yale ambayo alimtii Allah tabarak wa taala, tena nikafanya hivyo aliyakuwa mimi ninafanya jihadi, natoa juhudi kubwa sana. Hayo ni maneno ya Ali bin Abi Talib akithibitisha ukhalifa wa Abu Bakari radhiyallahu anhu.
Kadhalika amesema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kwamba wa inna lanara Aba Bakarin ahaqqa an-nas biha, hakika sisi Waislamu sisi tunaona kwamba Abu Bakari alikuwa na haki kabisa ya kuwa mtawala baada ya Mtume. Wa innahu la sahibul ghar, Abu Bakari alisuhubiana na Mtume kwenye pango wakati Mtume anahama kwenda Madina. Wa inna lana'rifu lahu sinnahu, na sisi masahaba tunakiri ya kwamba Abu Bakari alikuwa ni mkubwa kwetu katika umri. Walaqad amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bisalati binnas wa huwa hayyun. Abu Bakar, Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimchagua Abu Bakari aswalishe watu hali ya kuwa Mtume yuko hai. Kwa sisi masahaba, maneno ya Ali haya, sisi masahaba tunaona Abu Bakari ahqqu nnas biha, ana haki zaidi ya kuwa mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maneno haya yapo katika sharh ya Nahjul Balagha juzu ya pili ukurasa wa 31. Kadhalika kisa maarufu cha Al-Abbas ambaye ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwanachuoni wa huyu Ibn Abi al-Hadid ameelezea riwaya kutoka kwa Abdullah bin Abbas kwamba Abdullah bin Abbas anasema kharaja Ali alayhi salam ala an-nas min indi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi maradhi mautihi, kwamba Mtume alipokuwa katika maradhi ambayo ndio yaliyosababisha kufa kwake, Abubakari alitoka nje. Anasema Ali bin Abi Talib alitoka nje, yani alitoka ndani alipokuwa amelala Mtume akaja nje. Faqala lahu nnas, watu wakamwambia Ali, kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abul Hasan, Mtume anaendeleaje, ameamkaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Ali baba yake Hasan? Qala, Ali akawajibu watu akasema, asbaha bihamdillahi bari'a, amekuwa kwa sifa njema za Allah ameanza kupona. Fa akhadha al-Abbas biyadi Ali thumma qala ya Ali. Al-Abbas ambaye ni baba mdogo wa Mtume na ndio huyo huyo ambaye ni baba mdogo wa Ali, akamkamata mkono Ali bin Abi Talib, kisha akasema, ewe Ali, anta abdul asa ba'da thalathi ahlif. Kamwambia, mimi ninaapa, mimi baba mdogo yenu, mimi ninaapa, laqad ra'aytu al-mauta fi wajhi, mimi nilivyomuona Mtume usoni nimeona kabisa alama za kifo. Wa inni la a'rifu al-mauta fi wujuhi bani Abd al-Muttalib, na mimi ninajua uso, ninajua vifo katika nyuso za Banu Abd al-Muttalib. Huu ukoo huu nikiangalia mtu anayeumwa usoni najua kama hizi ni alama za kufa kwao. Kisha akamwambia Ali, fantaliq ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa Mtume wewe, fadhkuru lahu hadha al-amr, kamwambie Mtume hili swala la ukhalifa. In kana fina a'lamana, kama utawala baada ya Mtume ni wa kwetu, Mtume atuambie. Wa in kana fi ghairina au sabina, na kama utawala utakuwa unawahusu watu wengine tofauti na sisi ahlul baiti, basi Mtume atuhusie. Faqala Ali bin Abi Talib akasema, wallahi la af'alu, wallahi mimi siendi kumuuliza Mtume kuhusu khalifa. Wallahi in mana'nahu al-yawma, wallahi ikiwa Mtume atatuzuia kuwa makhalifa sisi watu wa nyumba yake leo, anasema la yu'tinahu an-nas ba'dahu, watu hawatatupa ukhalifa huo baada yake. Qala, anasema Watuwufia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume baada ya hapo akawa amefishwa. Hizo dalili ambazo tunazitumia sisi.
Mimi naitakidi kwamba imamu wangu baada ya mtume kuondoka duniani ni Ali. Ndugu yangu hapa anaitakidi kwamba imamu baada ya mtume ni Abu Bakar. Yeye ana dalili zake na mimi nina dalili zangu. Tendo hilo la imani hilo halifanyi tukawa pamoja.